Miongoni mwa mambo ambayo yanayotoa msaada kwa mwanadamu mpaka ulimi wake uwe sawa, ulimi wake uwe sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza, taqwa Allahi jalla wa ala fil lisani, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, ni kumuogopa Allah jalla fi ula kwa kupitia kiungo chako cha ulimi. Ikiwa unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia kiungo chako cha ulimi, basi fahamu moja kwa moja itakuwa ni miongoni mwa mambo ya kukusaidia wewe na mimi ulimi wetu uweze kuyazungumza yale ya kumfurahisha na kumridhisha Allah jalla fi ula. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema kwenye kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, enyi ambao kwamba mulioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah jalla fi ula, waqulu qawlan sadida, na muyaseme maneno yaliyokuwa ya sawa. Maneno yaliyokuwa ya sawa ni yale ya kumfurahisha na kumridhisha Allah jalla fi ula. Yuslih lakum a'malakum. Faida ya kwanza, ikiwa tutakuwa na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na sifa ya kuyaongea maneno ya kumridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi ula, faida ya kwanza tunayokwenda kuipata, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atakwenda kutengeneza matendo yenu. Bimaana atakwenda kutuwezesha tuyafanye matendo ambayo ya kumridhisha na kumfurahisha Allah jalla fi ula. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, wayaghfir lakum dhunubakum, na atakwenda kuwasamehe dhambi zenu. Sharti kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuyazungumza maneno yaliyokuwa sahihi ya sawa. Amali zetu Allah atazifanya ziwe za sawa, na vile vile kwenda kutusamehe dhambi zetu. Waman yutii llaha wa rasulahu, na yule ambaye atakuwa na sifa ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maana yake ukayafanya yale aliyokuamrisha Allah jalla fi'ula na mtume wake, na ukayaepuka yale aliyokukataza Allah na mtume wake, faida yake ni hii, faqad faza fawzan adhima, hakika mtu huyo amefaulu kukubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Suratul Ahzab kuanzia aya nambari 70 mpaka 71. Waqala jalla wa ala aidan, na amesema Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine, wa kulli ibadi, Muhammad, waambie viumbe vyangu, waambie waja wangu, yani waambie wafuasi wako Muhammad, yaqulu allati hiya ahsanu, wawe na sifa ya kuyazungumza maneno yaliyokuwa mazuri, maneno ya kumfurahisha Allah na kumridhisha Allah. Kwa nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, hakika shaitan ana sifa ya kutia chuki baina ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan ana sifa ya kuleta ugomvi na migogoro kwa viumbe vya Allah. Inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina, hakika ya shaitan amekuwa kwa mwanadamu ni adui aliyekuwa waziwazi. Shaitani hajifichi, ni adui aliyekuwa wazi wazi kwa huyu mwanadamu. Ili Tuepukane na uadui wa huyu sheitani, ili tuepukane na vitimbi vya sheitani. Sisi wanadamu tunatakiwa tuwe na sifa ya kuyazungumza maneno mazuri. Tukiwa na sifa ya kuyazungumza maneno mazuri, sheitani hana nafasi ya kutengeneza chuki baina yetu sisi wanadamu. Lakini tukiwa na sifa ya kuyazungumza maneno machafu, mabaya, sheitani ana sehemu kubwa ya kuwakosanisha hawa wanadamu. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 53.